Hakika ni siku nzuri ya Jumatano ya tarehe 26 ya mwezi wa 7 2023. Nikukaribisha sana kuweza kutazama kile ambacho kimeweza kuandikwa kwenye magazeti ya michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa. Lakini pia kubwa zaidi hii siku ya leo ni kuhusiana na mrithi wa Fiston Kalala Mayele. Gazeti Mwanaspoti limeweza kubainisha hayo yote kuhusiana na mrithi wa Fiston Kalala Mayele ndani ya kikosi cha wananchi Yanga. Lakini pia draw ya makundi kuhusiana na nani anakutana nani kwenye kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na klabu bingwa, yote yameweza kuwekwa hadharani. Vipi kwa wananchi Yanga, anakwenda kukutana nani kwenye hatua ya kuweza kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho? Basi baki nasi. Lakini vipi viingilio vya Simba Day imekuwaje? Kwa sababu hapo siku ya jana Simba wameweza kuweka mkutano na wameweza kuweka mambo yote hadharani kuhusiana na Simba Day ni lini na viingilio vipoje. Basi nakusihi endelea kusalia nasi na bila kupoteza wakati, moja kwa moja tunakwenda kukamata gazeti la Mwanaspoti. Lenyewe limeanza kwa kusema mrithi wa Fiston Mayele huyu hapa, Yanga ya mshusha wa mficha da, mziki wa Gamondi noma, wapewa vibonde kafu. Hawa ni Yanga, tunaambiwa wamepewa vibonde kafu, na siku ya tarehe 18 ama 19 Yanga watacheza na Asas FC kutokea kule nchini Djibouti. Lakini kumuona Luis Jose Miquissone ni mkeka, lakini kafu ya Itega Simba Sports Club. Lakini pia kuhusiana na mechi za kirafiki za kimataifa leo ni Bayern Munich dhidi ya Man City kwa majira ya saa 7 kamili za mchana. Hilo ni gazeti Mwanaspoti. Gazeti ya Mwema lenye nasema Mtibwa Sugar na wengine pambaneni kujitangaza wenyewe. Lakini viingilio Simba Day vyawekwa hadharani. Ni kiingilio kidogo kabisa kuliko vyote, watu wataweza kumuona Luis Jose Miquissone kwa shilingi 10,000 pekee. Lakini mrithi wa Mayele kwa kikosi cha Yanga huyu hapa, gazeti la Jamvi limeandika hivyo, ni kwamba mrithi wa Fiston Kalala Mayele tayari amekwisha kutua jijini Dar es Salaam, na muda wowote kuanzia hivi sasa wananchi Yanga watakwenda kumtangaza mchezaji wao huyo mpya kabisa ambaye ni mrithi wa Fiston Kalala Mayele kwa mujibu wa magazeti ya hii siku ya leo. Hili ni gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti wa Machinga lenyewe limeandika Habibu Kondo kocha mpya wa Mtibwa Sugar, lakini Yanga dhidi ya Asas FC kwenye CAF Champions League, na pia Chama atikisa kwenye soka na masumbwi. Huyu ni Clatous Chota Chama, tunaambiwa yuko vizuri kwenye soka pamoja na kwenye masumbwi. Lakini CAF zaionyesha njia Simba na Yanga, Singida na JKU, lakini Azam hiyo kwenda nchini Ethiopia. Singida Big Stars na kwenda kucheza na klabu ya KJU kutokea pale visiwani Zanzibar, lakini Azam wamepangiwa na klabu nyingine kutokea huko nchini Ethiopia. Lakini Dikongue atua ni mrithi wa Mayele ndani ya kikosi cha Yanga. Tunaambiwa kwamba Dikongue ameweza kutua nchini Tanzania na kumrithi mchezaji Fiston Kalala Mayele kunako kikosi cha wananchi Yanga. Simba na Yanga zawapa heshima wapinzani CAF. Lakini pia Tanzania yaanza vyema CECAFA upande wa wanawake. Lakini Gamondi avimba draw ya michuano ya CAF. Simba ya wasubiri wa Namibia ama wa Zambia raundi ya kwanza kuwania hatua ya makundi. Lakini Gamondi pia ataka muda zaidi ndani ya kikosi cha wananchi Yanga. Kipa Brazil hatua rasmi Simba Sports Club. Huyu ni golikipa mpya kutokea nchini Brazil, ameweza kutua ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Na hapa kwenye draw ya CAF Champions League hapa kuna Asas FC dhidi ya wananchi Yanga, lakini Otoho dhidi ya El Merreikh ya Sudan, lakini African Stars dhidi ya Power Dynamo, na mshindi kati ya African Stars dhidi ya Power Dynamo moja kwa moja anakwenda kucheza na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Na kwa kufikia hapo tunakuwa tumefika mwisho kabisa wa uchambuzi wa habari za michezo pamoja na burudani ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya michezo hii siku ya leo. Nikusihi endelea kusalia nasi kwa habari nyingine mbalimbali za michezo pamoja na burudani kila siku. Asante sana na ukawe na siku njema.